Yes, bwana mtazamaji wa BonaTV, nimekutana na mwanangu Hamisi, mzee wa kuchezea news, mzee wa gitaa. Bwana, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Kaa.
Kama kawa.
Muda mrefu mzee wangu hatujaonana.
Kitambo sana tujaonana ya.
Naona back to back tunatoa, tutarajia album, tutarajia EP, mzee wangu, nini unatuletea mjini?
Tutarajie tu vitu vizuri zaidi ambavyo vinakuja kutoka kwangu kama tunavyoona back to back, na mwaka tumeanza vizuri.
Kwa hiyo tutarajie nini album, tutarajie EP?
Lolote linawezekana, lolote linawezekana, kikubwa tukuomba Mungu na wakati utakaporuhusu basi tutafanya hicho kama EP ama album ama kufanyaje.
Wakati gani Hamisi? Ndio mwaka unazidi kwenda, tumeuanza 2021.
Kabisa, lakini kila kitu kinakuwa na mipango kwa sababu mimi na wewe hatuwezi kusema kwamba tutafanya hiki hali ya kuwa tujui kesho yetu. Mungu atakapobariki basi kila kitu kitafanyika.
Hivi bado hujapata management au tayari sasa hivi Hamisi ana management ambayo inasimamia kazi zake?
Hapana, sina management kwa kweli. Ila tu na watu ambao karibu ambao wananisupport, ambao wanawekeza nguvu zao kwangu, tunashikana shikana tunapoweza ni hivyo, lakini sio management.
Kwa nini sasa watu ambao wanakusupport kwa namna moja ama nyingine msikae chini mkazungumza kwamba Hamisi, hem tufanye hili jambo liende, sisi tu management yako tusimamie kama tunavyosimamia hizi kazi zako?
Nafikiri mambo yatakapokuwa sawa ama wao watakapofikiria ama sisi tutakapofikiria kwa pamoja kwa management sawa, kwa sababu hata management pia ina misimamo yake na mpaka hiyo management kuna vigezo vyake. Mimi nafikiri vigezo vitakavyokidhi ama watu watakapotokea wengine kufanya hiyo management itakuwa management, lakini kwa sasa hakuna management, ni watu tu ambao tunasapotiana kwenye 1 2 3.
Kwa tusubiri subiri, tuendelee kusubiri.
Subira subira, unajua kila kitu kinakuwa na wakati na kila kitu Mungu akitaka kiwe ndio kinapokuwa.
Na kwa mtu ambaye anatutazama sasa hivi kupitia BonaTV, kama akihitaji labda kukusimamia kazi zako na vitu kama hizo, je, upo tayari na taratibu gani ambazo anatakiwa azifuate?
Mimi kama mtu ataka nisimamie, kwanza mimi mwenyewe kwanza binafsi mimi niko tayari, na kikubwa ni mazungumzo, maridhiano baina ya mimi na yeye ama baina ya mimi na wao. Kwa hiyo kama maridhiano yetu yatakuwa sawa na mimi nitaafiki au wao wataafiki au wanahisi ni sahihi kufanya kazi na mimi, basi sawa, tutafanya kazi. Unajua kila kitu kinakuja na sababu zake na hatuwezi jua. Huenda leo kupitia BonaTV hapa kuna watu wananiona, wakaja kwa watu wakubwa baadaye kwangu kunisaidia na vitu vingine kadhalika.
Tuizungumzie ngoma sasa kwa ujumla Hamisi. Je, feeling ilikuwa ni nini au uliumizwa? Kwa sababu naona mapenzi mzee wangu kama amekukaa sana. Tuizungumzie ngoma kwa ujumla.
Yeye pia I love you iweje?
Iweje kwanza?
Iweje ni nyimbo story ambayo nimetoa kwa rafiki yangu, sio ya kwangu mimi binafsi. Ni story ambayo nimetoa kwa rafiki yangu na uandishi wake ukawa vile kwamba hivi unafanya uyaone au makusudi naishi roho mkononi nusu mauti. Unajua wakati mwingine kwenye muziki msanii huwa anaandika kitu ambacho hakipo mbali na yeye, aidha katika mazingira yanayomzunguka au amesikia kwa rafiki au kwa mtu wake yoyote wa karibu. Tofauti na hivyo ni idea tu ambayo inakuja, unakaa chini unaandika.
Iweje haijakaa muda mrefu umetuletea I love you. Mzee wangu, eh? Imekuwaje? Kwa nini imekuwa back to back kwa haraka sana?
Ya, ni kwa haraka sana, ni baada ya wiki, nafikiri wiki moja na nusu, ilikuwa ni Jumaa, ni wiki moja na nusu. Sasa hivi ninachokifanya ni back to back sana kwa sababu nimeanza itakuwaje. Itakuwaje wiki mbili kapandisha iweje, iweje na wiki moja kapandisha I love you. Na tunatarajia hii I love you audio inafikisha wiki moja, napandisha wiki ya pili, napandisha video. Kwa hiyo ni back to back kwa sababu nakumbuka mwaka jana uliopita watu wengi walikuwa wanasema Hamisi mbona upo kimya sana Hamisi hivi, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vilikuwa viko sawa kwangu, lakini sasa hivi alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu, vile watu ambao wananisupport wanajitokeza, mtu anakuchangia 200, yule anatoa 100, yule akitoa 1000, ukichanganya unaweza kufanya video, mtu anakuchangia 500, 100 ngapi, unaenda unarekodi. Kwa hiyo inshallah namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wanaendelea kunisupport na watu bado wana imani na mimi na upendo bado wanao.
Kuna mwanangu juzi nilikuwa nazungumza naye kuhusiana na wewe na ngoma zako, akaniambia kwamba unajua Hamisi sasa hivi simuelewi, amekuwa anatoa back to back sana, asije akafulia kama Aslay. Aslay naye alikuja hivi hivi, mwisho wa siku kimya kikawa kingi ni eh? Je, comment kama hii unaweza kuijibu vipi?
Unajua kuwa kimya mtu haimaanishi kwamba eti back to back imemfanya awe kimya, au kuwa kimya mtu ni maamuzi. Kuna wengine wanakuwa kimya, wasanii wakubwa tunaona kumbe wanakuwa wanajipanga kuachia album au wanajipanga kufanya vitu vingine. Lakini kwangu mimi nafikiri ni kuomba tu Mwenyezi Mungu kila kitu ajalie, kila kitu kitakuwa sawa. Na kama tunavyosema kila mambo na wakati. Kwangu mimi nasema kwamba tuombe tu Mwenyezi Mungu, natumaini Mwenyezi Mungu atatufikisha kule tunakotaka kwenda.
Okay, sasa unazungumziaje muziki wa rafiki yako mwanao Kindakindaki Ibraah kwa sasa hivi unauonaje?
Tukizungumzia Ibraah ni msanii mzuri, anafanya kazi nzuri na naona pia naye anafanya back to back, nyimbo zake nzuri. Ni hivyo tu.
Sio kama ni mashindano, naona kama kuna mashindano yanaendelea kati yako wewe na Ibraah, kwa sababu yeye back to back na wewe na upoi.
Unajua yeye nashukuru kwamba ni msanii mzuri, na sasa hivi yeye huenda akawa ni msanii mkubwa zaidi kwa sababu yupo kwenye management kubwa, anapata kila anachokihitaji kwa wakati. Na sisi wengine tofauti tunajikongoja kongoja, tunajichanga changa, tunaomba support kutoka kwa watu tofauti tofauti. Kikubwa tu kwamba aendelee kufanya juhudi, Mwenyezi Mungu amsaidie, atafika kule ambako anakohitaji, au Mwenyezi Mungu atamfikisha malengo yake na nia yake.
Kuna maraia wanasema kwamba Hamisi kwamba anataka kushindana na Ibraah. Unaijibu vipi hii comment?
Mimi siwezi kushindana na Ibraah, labda yeye ndo ashindane na mimi.
Why unasema hivyo?
Siwezi kushindana naye, labda yeye ndo ashindane na mimi, kwa sababu mimi sioni cha kushindana na yeye, na yeye sidhani kama kuna kitu cha kushindana na mimi. Kwa
Kwa sababu watu wanasema kwamba kama uimbaji wenu unafanana fulani hivi na vitu kama hizo.
mimi uimbaji wangu haufanani na yeye, labda uimbaji wake ndo unafanana na mimi.
Nani anamuiga mwenzie, wewe na Ibraah?
Hatujui, unajua yeye ni kijana na mimi ni kijana. Yeye anaandika kwa uwezo wake na mimi naandika kwa uwezo wangu. Yeye ana rekodi kwa uwezo wake na mimi narekodi kwa uwezo wangu. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba tunafanana. Hata ukisikiza nyimbo ya kwake na nyimbo ya kwangu tofauti kabisa. Kila mtu ana uandishi wake, kila mtu anafanya kazi zake. Hivyo Mwenyezi Mungu amjalie. Siwezi kumzungumzia sana kwa sababu mimi sio mzungumzaji wake. Yaani Mungu tu amjalie afanye kila la kheri basi.
Lakini nyie mlikuwa mabest, mlikuwa mapartner, kwa hiyo kwamba kuna zile ambazo mlikuwa mnafanya sana mazoezi nini. Kuna vitu fulani ujue mtu mkikaa kwa karibu sana kwa muda mrefu mnakuwa mnaigana namna hiyo, unajua hizo eh?
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Sasa nataka nijue kati ya Ibraah au Hamisi, nani anamkopi mwenzie? Nani anaiba material mwenzie?
Cha kwanza mimi napenda kusema kwamba sidhani kama yeye atakuwa anaiba matilio yangu, au sidhani pia kama mimi naweza kuiba matilio yake, kwa sababu kila mtu ana kichwa chake na kila mtu anafikiria yeye anachotaka kuandika. Ndio maana nyimbo za kwake na za kwangu hazifanani, kazi zake na za kwangu hazifanani. Kwa hiyo kikubwa nasema kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kumfungulia milango yake ya riziki. Amefika sehemu salama na sehemu pazuri ambapo anaweza kutimiza ndoto zake kwa wakati wowote. Na aendelee tu kupambana, juhudi na maarifa ndicho kitakachomsaidia. Mungu amjalie tu hivyo.
Kuna kipindi kuna sekeseke liliibuka bwana, Hamisi akawa anasema kwamba Ibraah anamuibia ngoma zake nini na vitu kama hizo. Hivi yale mambo yaliishaga, mliyamaliza na aliisha kivipi yani? Mlikaa chini mkazungumza?
Mimi sikuwahi kusema kwamba Ibraah ananiibia nyimbo zangu, nakumbuka katika kumbukumbu zangu, ila ilitokea kwamba mimi nilitoa nyimbo naye akaja kutoa nyimbo, baadhi ya mistari ikawa inafanana. Kwa hiyo watu wakawa na doubt, mbona mimi mistari inafanana huyu, tuambie imetoka wapi, mbona hivi na nyimbo yako ni ya kwanza. Mimi nikamwambia kwamba unajua sisi vijana sawa, na yeye kutumia mistari ya kwangu mimi sio kesi au sio tatizo. Mtu manake mpaka anatumia mistari yako inamaanisha kwamba ame appreciate kile nini unachokifanya wewe. Na hata sisi tunaona wasanii wakubwa wanaimba nyimbo kama inafanana mtu fulani au mistari imefanana mtu fulani, kiasi kwamba anaonyesha kwamba naye amekubali kile kitu au alisikia. Kwa hiyo mimi nipende kusema kwamba anafanya kazi nzuri na mashabiki zake waendelee kumsupport sana. Lakini pia mashabiki wa Ibraah wasiache kumsupport Hamisi na mashabiki wa Hamisi wasiache kumsupport Ibraah. Sisi sote ni vijana na sote tunafanya kazi nzuri ambazo mashabiki zetu wanazipenda.
Hivi yale mambo ambayo yalikuwa yanaendelea, wewe na Ibraah, nyie kama vijana mlikaa chini labda mkazungumza yakaisha na vitu kama hizo?
Mimi binafsi naweza nikasema kwamba mimi kwanza sikuchukulia tofauti na sikuwahi kuzungumzia tofauti yeye labda kulikuwa na nini, alifanya nini hapa, na baada tu ya kuona vile yeye katumia mistari, mimi nikasema ni kitu kizuri amefanya, kwa sababu mpaka yeye imemfikia, ina maana naye alikaa akanisikiliza mimi na aka trust kwamba Hamisi kuna kitu amefanya hapa, kwa nini na mimi nisitumie mistari na idea yangu vinaendana. Kwa hiyo sikuona ubaya na nilishukuru pia kwa sababu kupitia yeye pia huenda alifanya baadhi ya watu waliokuwa hawanijui wakanijua, lakini pia huenda kupitia yeye pia imenifanya mimi nikaongeza mashabiki. Kama nilikuwa na mashabiki 10, lakini kupitia yeye nikaongeza mashabiki 5, maana yake nimepata mashabiki 15, sio unaelewa. Kwa hiyo nilishukuru na nafurahi kuona kwamba yeye ni kijana mwenzangu, lakini pia ananiamini au ananifahamu mimi.
Kuna ukaribu ambao mlikuwepo nao sana, ule ushikaji wenu ambao mimi kitambo unajua nawafahamu way back. Hamisi hapa, hapa kuna Ibraah, hapa kuna dogo mmoja ambaye sasa hivi yuko Tanga anaitwa Mo Fro. I know namfahamu. Bwana jamaa kafurahi sana, nimemkumbusha mbali sana way back.
Bwana unatujua sana kumbe.
Hivi ule ukaribu bado upo ama kila mtu sasa hivi anafanya harakati zake?
Ukaribu upo lakini mdogo sana bwana, umenikumbusha mbali sana. Unajua ukaribu wetu sasa hivi si upo, lakini sasa hivi kila mtu anafanya mambo yake. Kabisa.
Why?
Kwa sababu unajua kila siku mtu unaongeza marafiki wapya, na huenda rafiki yako mpya uliyemuongeza akawa na umuhimu sana au thamani sana kumshinda yule wa zamani. Kwa hiyo zamani utampoteza, utakuwa na rafiki mpya.
Tutarajie labda siku moja Hamisi tukamwona amefanya ngoma labda na Mufro, kwa sababu ni dogo yule. Yaani katika watu ambao wako kwenye hii harakati za muziki yule ni mdogo kwenu, na tena ni mdogo haswa.
Miaka 13.
Je, ana miaka?
13.
Mnamsupport vipi Mo?
Unajua Mu ni mdogo wetu. Yaani mkubwa anaanza anatangulia anakuja anaanza Ibraah, nakuja mimi na anafuata Muflo. Sisi watu watatu ambao tumehangaika pamoja mpaka mwenzetu anapata nafasi pale na mimi napata nafasi huku na yeye hivyo. Kwa hiyo tunamsupport vile tunavyoweza, kazi zake tunashare na baadhi ya vitu vyake tunajaribu kusupport vile ambavyo tunavyoweza. Kikubwa kwamba tunashukuru Mwenyezi Mungu, yeye anafanya mambo yake, anamjalia naye anapata cha kwake na sisi tunafanya vya kwetu.
Lakini mawasiliano yanaendelea kama kawaida.
Kama kawaida
Ai bana, safi sana. Bonge moja la moment ambao mimi nilikuwa nalipenda sana mkiwa, yani nikiwaona hivi Ibraah huyu hapa, Mufro, Hamisi. Yani kuna combination fulani ambayo labda mngekuwa kwa pamoja paka leo, kuna kitu mimi na imani kwamba mngetengeneza na vitu kama hizo.
kabisa.
Je, kuna interview ambayo niliiona, ilikuwa ni 2020 mwaka jana, Harmonize alifanya hii interview na akasema kwamba hakukusaini wewe kwenye rebo yake kwa sababu kuna watu walimwambia kwamba hasimsaini Hamisi. Je, mimi ningependa kufahamu leo hao watu, je, wewe unawafahamu ambao walipeleka taarifa hizi na ni kwa sababu gani hasa?
Kwanza unajua mimi before yeye tu kuniposti yeye Harmonize na kunizungumzia mimi kwamba huenda nitamsaini nitafanya hivi, ni kitu kikubwa sana ambacho alifanya kwangu. Lakini tofauti na hayo, mimi nilisikia ile interview ilikuwa ni 2020 kabisa. Mimi ni mtu wa kwanza ambaye niliumia na nilijiuliza kwa nini, yani na kina nani, lakini sikupata bahati ya kuwafahamu, na pia sijui kina nani. Lakini kitu kikubwa ninaamini kwamba huenda wao waliomwambia au waliomshauri au waliosema maneno walikuwa wako sahihi sana kwa sababu zao binafsi labda. Tofauti na hivyo, namshukuru na yeye kwa sababu amekuwa ni mchango mkubwa kwangu. Mimi ninaamini kwamba kila mtu unapokutana naye inakuwa sababu pia kujuana na watu wengine. Kwa hiyo kupitia yeye kuniposti na vitu kadhalika kusema hivi na hivi, huenda aliniongezea watu wengi wa kunifahamu mimi.
Je, labda ulishawahi kumtafuta, labda kumtafuta Konde ukamuuliza brother, je ni kina nani na kwa nini hivyo ushawahi kufanya hiyo kitu?
Mimi nadhani hata utakapomtafuta na kumuuliza kina nani, sidhani kama atakwambia au itakuwa na sababu sana. Nakumbuka mara mwisho nilikuwa najaribu kuwasiliana nao watu wake wa karibu, ingawa yeye anakuwa yupo busy sana mambo tofauti tofauti, watu wake wa karibu najaribu kuzungumza nao, lakini kitu ambacho napenda kusema ni mambo ya wakati. Kama Mungu atajalia wakati utakapofika, basi kila kitu kitakuwa sawa. Kikubwa ni kuomba Mungu na kuendelea kufanya kazi kwa juhudi.
Kuna mwanangu mmoja alikuwa ananiambia hivi, Hamisi anapenda sana kutrendi. Kuna interview yako moja aliona unalia, unamlilia Harmonize, unatamani kwamba akusaidie hata ngoma moja tu. Mwanangu akaniuliza kwa nini Hamisi asimfuate Kiba, kwa nini asimfuate Mondi au Professor J? Kwa nini anang'ang'ania kwa Hamo? Yaani kuna nini yeye na Hamo?
Sidhani kama nitakuwa sahihi, lakini nachokiamini, unajua mtu wa kwanza ambaye anakuaminisha kwamba anaweza kwa msaada kwako ndio mtu ambaye anaweza kwa msaada kwako pia. Haimaanishi kwamba mwingine sio msaada kwako, lakini ni moja tu ya imani zangu ama ni moja tu ya sehemu ya imani yangu kwake.
Je, labda ushawahi kufikiria labda tofauti labda na Harmonize? Je, labda ukafikiria labda kuongea na Alikiba au kuongea na Professor J wakakusupport kwenye muziki wako kwa namna moja ama nyingine?
Ya, inawezekana na ni miongoni pia ambavyo vitu naendelea kufikiria, lakini kama ninavyosema kila kitu na wakati na kila kitu kinapokuwa sawa basi ndipo kinapokuwa.
Unauonaje muziki wa Anjella sasa hivi? Tunaona Konde Boy kakaribishwa pale, Anjella yuko Konde Gang sasa hivi na anafanya, tunatarajia anataka kutoa ngoma na Harmonize. Unamzungumziaje Anjella?
Sijawahi kusikia nyimbo yake hata moja, kwa hiyo siwezi kuzungumzia muziki wake, alikuwa sijawahi kusikia.
Lakini anafanya cover yule mzee wangu, cover zake zinakwenda.
Tofautisha cover na muziki wa mtu binafsi. Kwani sisi BSS tulikuwa tunaimba cover? Tofauti. Kwa hiyo nachopenda kusema kwamba sijawahi kusikia muziki wake, lakini kama yeye pia anatarajia kutoa hiyo nyimbo, sijui Mwenyezi Mungu amjalie, amfungulie milango yake ya riziki basi.
Kuna watu wanasema Hamisi anatamani angekuwepo yeye pale.
Unaweza ukatamani na wakati usiwe wakati sahihi, lakini kama nafasi ameipata Anjella, sijui nani huyo, Kikubwa tu aendelee kufanya kazi kwa juhudi na Mwenyezi Mungu aendelee kumfungulia milango yake ya riziki, basi kila kitu kitakuwa sawa.
Tumeona sasa hivi mashindano ya BSS mshindi ametoka ni mchanaji, mzee wa kurap, yani kwenye mziki wa rap. Unaionaje mashindano ya msimu huu na wakati wenu nyinyi mnafanya? Mashindano ya msimu huu yalikuwa na changamoto gani labda kwa wewe kwa mtazamo wako?
Mimi binafsi naweza kusema kwamba yale ni mashindano na wanaojua changamoto nyingi ni washindani waliokuwa wanashindana au majaji, kiasi kwamba mimi siwezi kuelezea kwa sababu mimi nilikuwa ni mtazamaji tu na sikuwahi kushiriki mashindano ya mwaka jana, kwa hiyo mimi nikawa tu mtazamaji. Nafikiri changamoto na manufaa ama kikubwa walichokipata au hasara ni wao wanajua. Kwa hiyo kikubwa tu nipende kumpongeza jamaa ambaye amepata nafasi mwaka huu kushinda. Aendelee kupambana, Mwenyezi Mungu atajalia hicho anachokifanya.
Waga hili swali huwa najiuliza sana. Leo naweza nikapata jibu kutoka kwako Hamisi. Wasanii wengi wanaotoka katika mashindano ya BSS, baadhi yao asilimia kubwa kwenye game wanashindwa kutoboa. Utakuta mtu ametoka kwenye mashindano kaimba ngoma mbili, mwisho wa siku tunamsahau kabisa katika industry ya music. Je, huwa wanakwama wapi? Tatizo waga ni nini hasa?
Mimi sidhani kama kutakuwa kuna tatizo ndani yetu, kwa sababu mimi pia ni miongoni mwao ama ndani yao wengine waliotutangulia, lakini kila mtu na juhudi za kwake na kila mtu vile anavyoamua yeye kujipambania. Unajua kuna wengine sisi labda ndoto zetu ni hivi, kuna wengine ndoto zao ni hivi. Kwa hiyo kila mtu na kile cha kwake. Mimi swali ambalo naulizwa sana na watu, naweza nikaulizwa kwamba wewe haukuwa mshindi, lakini mbona unaonekana una juhudi kuliko mshindi? Sio, unanifahamu eh? Labda wewe ulikuwa mimi nilikuwa namba 6, unafahamu? Kwa hiyo sikuwa hata kwenye tano bora walioingia finali, lakini wale wengine hatuwaoni, tunakuona wewe. Jibu lake ni kwamba kila mtu na kile ambacho anachoamini yeye binafsi. Huenda kuna watu walikuwa pale tu kwa ajili tu ya kuonekana tu, au watu walikuwa pale kwa malengo yao fulani, na baada hapo basi, lakini kila mtu juhudi zake, na kuwa mshiriki wa Bongo Star Search haina maana kwamba wewe baada ya kutoka pale ni ndoto zako zimeishia pale. Kwa hiyo mwingine ndoto zake kufika Bongo Star Search na mwingine kuendelea. Kwa hiyo mwenye kuendelea anaendelea, mwenye ndoto zake kuishia pale amemaliza.
Katika majaji ambao walikuwepo kwenye BSS, mmoja ya jaji ni Master J na ni producer huyu jamaa. Support yake kwenye muziki wa Hamisi nataka nifahamu.
Tukianza kwa Master J, kwanza mimi nawashukuru kina Master J na wengine ambao walikuwepo ama wapo kwa sasa, kwa sababu wao wamekuwa mchango mkubwa sana katika sanaa zetu sisi binafsi, nikianza mimi na wengine ambao tuliokuwepo. Wao wanatusupport pale ambapo wao wanaweza, kama hivyo kazi zetu wanashare, wanajitahidi kupost baadhi ya kazi zetu, wanajaribu pia kutushauri pale ambapo wanaamini wao ni sahihi, kiasi kwamba hapa nyimbo ijayo fanya hivi, kazi ijayo fanya hivi. Kwa hiyo ni wazazi wetu kwenye sanaa na tunawashukuru sana. Mimi binafsi nawashukuru sana kwa sababu wamekuwa mchango mkubwa sana tangu mwanzo mpaka hivi sasa.
Ana support nini? Je, kwa sasa hivi kwenye muziki wako baada ya wewe kutoka BSS na kuanza kufanya mwenyewe hustling zako za muziki, nataka nifahamu Master J anasimamia pati ipi? Je, amekusaidia kipi? Amesupport nini? Labda video, audio na vitu vingine.
Unajua, cha kwanza, support ya kwanza ambao yeye ama wao wamenisaidia mimi binafsi, kitendo cha wao tu Bongo Star Search mimi kunitangaza kwa Watanzania ama kwa watu duniani kwamba kuna mtu alikuwa anaitwa Hamisi, ni support kubwa sana kiasi kwamba bila wao au huenda bila wao ningefahamika, lakini kwa kuchelewa. Kwa hiyo kwanza ukianza na support ya wao kunitangaza na kunifanya mimi niwe miongoni mwa washiriki wa pale, ni support kubwa sana. Hayo mengine ni majaliwa, kama hivyo wana share kazi zetu, wana support, ushauri na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo ni watu ambao ama ni mtu ambaye wana mchango mkubwa sana kwetu sisi.
Bwana, hayo ndio alikuwepo yake Hamisi wa BSS. Kama umemsikia amezungumza mengi sana, watu wengi wanasupport kazi zake. Na wewe mtazamaji wa Bona TV ambaye unanitazama sasa hivi, naomba uweze kumsupport ndugu yangu ili mradi mkono uweze kwenda kinywani. Hamisi, uko private sana na mahusiano yako. Watu wanauliza Hamisi anatoka na nani mjini? Hamisa Mobetto, Elizabeth Michael. Watu wanahoji Hamisi anatoka na nani? Mbona kimya kimekuwa kingi, hatumuoni Shemela?
Bwana, mimi sina mahusiano kwa kweli, sina mahusiano, lakini kama ningekuwa mtu wa mahusiano basi ningeweka wazi, hata ungeona na posti kwenye akaunti zangu au na labda niko naye, lakini
Uko single?
niko single. Mungu atakapojalia wakati tutamjua, lakini kwa sasa hivi bado
Why? Kwa nini? Bado au hatujapata ama tunaye ila tumeamua kumficha na vitu kama hizo?
kwanza hatujapata. Kabisa. Hatujapata yule ambaye ni sahihi, lakini pia wakati pia, kwa sababu pia kuwa na mahusiano na mtu pia ni majukumu mengine hayo.
Kwa hiyo nafikiri wakati wangu unapokuwa sahihi wa kuwa na mahusiano nitakuwa nayo ama nitakuwa naye huyo mtu.
Bana, jimbo halina mgombea. Sasa kama unahitaji kuligombea jimbo, basi kazi ni kwako. Upande wa kina dada, mimi nimewaachia nyinyi. Mimi nilikuwa naitwa Vida Mswazi, Vida Mswahili, nilikuwa na Hamisi wa BSS. Bana, nataka unigongee kipande kimoja cha ngoma ya I Love You ambacho nahisi kwamba kitawa motivate kina dada waweze kuligombania jimbo, kwa sababu unasema uko single mzee wangu.
Baby oh baby, nipe mambo ya kikubwa, mwenzio mwenzio, ya kitoto yanachosha. Baby oh baby, penzi linakabauba, mwenzio nipe vikacholi sambusa, I will die mwenzio oh oh.
Bana, alikuwa Hamisi amesema kwamba jimbo halina mgombea. Kwa hiyo kama mlivyosikia kwamba baby yo baby yo penzi.
Linakaba huba.
Haya, sasa kama penzi linakaba huba, kazi kwenu, ila usiache kusubscribe kule YouTube, tunajulikana kama Bona TV. Usiache kushare, kucomment na kulike pia. On the MRC nilikuwa Vida Mswazi, Vida Mswahili, nilikuwa na mwanangu mtaalamu wa kucharaza news, japokuwa leo gitaa hajakuwepo nalo, sijajua ni kwa nini, na ila tuliweza kumvamia maeneo fulani hivi. Endelea kujoin ndani ya Bona TV. Ciao, good day.